For the public consumption. G-Man is here.
Siku ya jana Otile Brown alivichukua vyombo vya habari na hii ni kutokana na kile ambacho alikiandika kwenye Insta story yake kureact juu ya wasanii hapa nchini Tanzania Mbosso pamoja na Diamond Platnumz kwa shutumu ya kuwa wanavalia mabati, yani vitu vya thamani ambavyo ni fake, bracelet na tavieni, na kudai kuwa it's better while real upande wa vitu hivyo, na hii ni kutokana kuwa ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana. Hizi ni mambo ambazo zinapumbaza hata watu wengine kuonesha kuwa vitu ni rahisi na it's better kununua vitu hivyo vya thamani kwenye makampuni makubwa ambayo yanafahamika kuliko kufanya vitu vya ujanja ujanja. Sasa siku ya jana pia Eric Omondi alikuwa na msala ambao mahakama huko nchini Kenya ilimwamuru yeye pamoja na wafuasi wake kutokana na kile ambacho alikuwa kikifanya mara kadhaa tangu mwezi March kufanya maandamano kupinga ugumu wa maisha, uhali wa maisha kwa nchini Kenya, kwa kuandamana ya kuwa wamehukumiwa kifungo cha mwezi mmoja jela ama fine, na mchekeshaji huyo alifanikiwa kutoka kwa kulipia hiyo fine. Sasa alipata nafasi ya kupiga story na waandishi wa habari mara baada ya kuachiwa, na kitu ambacho aliulizwa na waandishi wa habari ni kuhusiana na kile ambacho Otile Brown alikiandika kuhusiana na wasanii wa nchini Tanzania Diamond Platnumz pamoja na Mbosso N. Eric Omondi akadai kuwa anakubaliana na kile ambacho Otile Brown amekisema juu ya wasanii wa Tanzania asilimia kubwa kuvaa mabati, na kusema kwamba yeye kama Mtanzania anawafahamu vizuri wa Tanzania, anawafahamu vizuri wasanii hapa nchini Tanzania, lakini pia akasema inabidi wawe real, kwani huu ujanja ujanja upo sana. Akatolea mfano kwamba kama kitu ni OG basi kinapaswa kwa OG. Sasa kitu kikubwa hapa Eric Omondi akasema kwamba sijajua upande wa Diamond Platnumz kama anavalia vitu ambavyo ni fake, lakini asilimia kubwa wasanii wa Tanzania wako hivyo. Akamtolea mfano Harmonize, licha kuwa hakumtaja jina, akasema kwamba hata yule msanii wao ambaye tulikamatwa naye hapa nchini Kenya alikuwa anavalia hayo mabati, yani kipindi ambacho alikuwa anatumbuiza hivyo vitu vya thamani vikianguka unasikia kabisa paa kama mabati, kwa sababu kitu ambacho ni OG, yani kama ni gold ama Diamond akiwezi kusikika kama hivyo. Na akasema kwamba hata walipoelekea Mombasa kwenye zile sehemu ambazo unapita unakaguliwa na walinzi, msanii huyo sasa akimaanisha Harmonize alipopita zile alarm zikaanza kulia, lakini akataka kuwabishia walinzi na hata ku prove kwa Eric Omondi kwa vitu ambavyo amevalia ni real, yani so fake, yani so mabati. Lakini aliporudia kwa mara ya pili alarm zikalia tena. So sikia hiki ambacho Eric Omondi anakisema hapa. Hapa ni SnS Manager.
Eric, tukizungumzia entertainment kidogo, leo tumeona Otile Brown amepost kuhusu Diamond na Harmonize kuvaa chuma, vitu kama hizo. Labda maoni yako ni yapi kulingana na mambo ambayo amesema?
Otile ako sawa, nimeona nimecheka kidogo.
Umeona hiyo?
Nimeona amesema pale msivae mabati.
But yes.
Ameita mabati. Sema utapata cancer ama ni tetanus. Yeah. Otile ako right. Juu pia unacheki mi pia I'm still an entertainer and we advocate for showbiz. We also advocate for originality. Kama ni kiatu ikiwe ni kiatu. Kama ni Nike iende hivi, isiende hivi. Una get? Hiyo shida imekuwa sana Tanzania pale. Mi ni Mtanzania naijua.
Maybe is it part of their brand according to you? Wewe umekuwa pale wanakukubali sana by the way.
Mimi Tanzania natakwambia ile ya ukweli, ukweli kabisa, mabati ziko mingi Tanzania. Mabati mingi sana. Ila utapata kwamba kuna wale wadogo tu. Diamond siko sure, lakini mabati nimeyaona kifuani mwa watu. Hata kuna mwingine tulikuwa naye tukashikwa naye mahali hapa Kileleshwa, alikuwa na akiperform ikianguka nasikia pengeleng, haifai kutoa hiyo sauti. Ushaelewa? Ushaelewa? Na pia huyo mmoja huyo tulikuwa tunaenda naye Mombasa hiyo siku, sivyo? Sasa unajua pale kwa nini ile security pale, ukipita na original gold ama silver haifai kulia. Ule ndugu yangu kutoka kule alienda kupita hivi, sema you know my brother, akaenda kupita hivi akawa, ti, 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 ui. Akaambia kidogo, akaambia toa nini, toa chuma, akasema no, this is original. Eric bana nikosea heshima bana, hizi original. Amwambia toa. Sema no, let me do it again. Anataka kuniprovia. Alienda hivi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.